Angalia SGR vile imejengwa Tanzania. Siwezi linganisha na hii gargari yangu hii imejengwa hapa Kenya. Haendani ndugu yangu, haendani. Angalia hata ile gauge reli, ile gauge ya chuma ya nje ya Tanzania ambayo amejenga SGR. Huwezi linganisha na hii yetu ya Gargaria. Huyu mama moja huyu amejenga, yani amejenga bridge ndefu sana kule kwao Mwanza, ambayo hakuna bridge ndefu hapa Kenya kama hiyo ya huyu mama. Huyu mama akajenga Royal Tour kule Tanzania ambayo wale watu ambayo walikuwa wanaingiza pesa hapa Kenya kwa mambo ya tourism wamedivert, wanaenda wapi? Kule Tanzania. Kwa sababu nani? Mama huyu mmoja ambaye ni Mama Suluhu. Then unapata mwanaume analipwa na watu wa wazungu kule uzunguni, wanakuja kupiganisha nje ya Kenya na nje ya mama ya Tanzania. My friend, kama unasema ulifirwa, hawako kufira vizuri. Ukirudi tena watakufira vizuri. Hautawahi kutembea. Wacha kutudanganya. Na huyu pia mwanadada anaitwa Agathe. Wewe Agathe, enda Tanzania, enda kwenu Uganda. Enda upiganie wana Uganda. Kenya sisi tumejua jinsi namna tuna deal na serikali yetu. So wewe kama Agathe, wewe pia kama uko katika hiyo kitengo ya Boniface Mwangi, enda Tanzania, enda huko kwenu, upiganie huko, pambana na Rais Museveni. Wacha hii mambo yenu ya mchezo. Ati wewe jana unamwaga machozi. Mtu amefirwa. Ndugu yangu Bruce alifirwa hapa Mombasa. Bruce hakuwa anaweza kuinua hata mguu. Mbona leo unasema kwamba ati walikuingiza chuma katika sehemu ya nyeti? Tunakukomesha kwamba wewe pesa ya wazungu itakuua. Next time ukiingia Tanzania na mambo ya upuzi, mambo ya malipaji ya pesa Tanzania itakupata. Hawako kupiga vizuri. Bob Njagi yako. Wewe unaona Bob Njagi siku hizi ana kierere? Hana kierere. Kwa sababu gani? So wewe ndio uko mbele kutokana mama Suluhu. Wewe ndio uko mbele kusema wewe serikali ya Tanzania sijui walikufanya nini. Wakati Amerika tumeona juzi akizungumza juu yako, akizungumza mambo ya Boniface Mwangi, akizungumza mambo ya Agathe, kwa sababu hiyo ndio tumejua kwamba Amerika ndio anakutumia. Amerika anakulipa kugonganisha serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania, na hatutakubali. My friend, utafirwa. Ukirudi Tanzania watakufira vizuri. My friend, wacha upuzi bwana. Lazima tuheshimu serikali ya Mama Suluhu. Is the best president East Africa. Angazia hiyo maendeleo anafanya. Is the best president. Mama anafanya kazi. Ingia Tanzania. Then unapata mtu anasema kwamba shilingi 10,000 ya Kenya inanunua shamba Tanzania. Where? 10,000. Angalia rate change ya Kenya, shilingi ya Kenya na shilingi ya Tanzania. Then tukue mambo ya GDP ya Kenya na GDP ya Tanzania. Ya Tanzania inakuja mwendo kasi. Ya Kenya inazidi kushuka. Kwa sababu gani? Wanaiba mali zetu, wanafyonza mali. So huwezi linganisha taifa ambayo inaanguka na taifa ambayo inakuwa kuchumi kama taifa ya Mama Suluhu. Taifa yetu ya Kenya inapoteza rasilimali zaidi. Ya Tanzania ina gain rasilimali. So huwezi linganisha nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Jambo la pili, ukienda Marikiti, enda kule Mombasa, enda kule Taita Taveta, chakula ambacho tunakula hapa Kenya inatoka Tanzania. Then unapata ng'ombe anakaa kwa mambo ya online, anachora Mama Suluhu. Anachora wabunge wa Tanzania kama umbwa. My friend, unapoteza muda wako kwa online badala utengeneze pesa, wewe unafanya kipindi. Ingia online tengeneza pesa, wacha kipindi. Wewe unatetea Boniface Mwangi, mtu ameingiza dola karibu almost $300,000 ameingiza kwa mfuko. Wewe unapiga kelele ati Boniface Mwangi amefirwa. Anafirwa na yeye anatengeneza pesa. Hakufirwa, anatamani kufirwa na atafirwa Tanzania. Kama hii ndio anataka. Anatamani kufirwa, atafirwa Tanzania akienda tena. Lazima protect serikali yetu ya Tanzania chini ya Mama Suluhu, rais ambaye anafanya kazi. Tanzania kuna kipindi. Tanzania kuna kila dini imeruhusiwa. Islam, kama president ni Muislam, basi ni deputy wake the same ni Mkristo. Kama prime minister ni anatoka Zanzibar, rais anatoka pande nyingine, president katoka Zanzibar. Hiyo ndio tumepanga Tanzania. Tanzania kuna ujamaa. Na kama Boniface Mwangi hataki ujamaa, ndugu yangu utafirwa Tanzania. Kama hiyo ndio unataka. Tanzania kuna walinda usalama ambaye inajulikana kama Taifa Usalama. Watakudili na wewe vizuri. So hatutaki mambo ya kugonganisha taifa la Kenya na kugonganisha na Tanzania. People like Boniface Mwangi ni watu wanajali tumbo zao. Ndugu zangu, hao watu wanatembea na magari mazito mazito hapa Kenya. Lakini wale majensi walifanya nayo maandamano ni maskini wale yao hai. Then wewe unataka kudanganywa agency, unaingia kwa vita yenye uelewi. Ati oh, unajua ya kwamba mimi hao watu wananipiganisha, oh, watu wanadharau wa Kenya. I thank God Mudavadi hakuingia kwa mambo ya upusi ya Boniface Mwangi. Kwa sababu Mudavadi ni mtu ambaye anaona mbele.
Na wazungu kisha ingize migogoro ya taifa la Kenya na Tanzania. Then Mudavadi pia akuja ingie. Nashukuru Mungu sana. Mudavadi aliona Boniface Mwangi baadaye mbali sana. Na Tanzania alifanya makosa, angefirwa Boniface Mwangi na awekwe jela. Najua kwamba kuna sheria. Hakuna mtu ambaye amewahi toka Tanzania kukuja hapa Kenya kupigania mambo ya demokrasi Kenya. Hakuna. No way. Sijawahi ona. Tanzania kuna watetezi. Sijawahi ona. Then unapata huyu sasa yeye ndiye ni international. Anaweza toka Kenya aende Tanzania kutetea Tanzania. Who are you? Chunga. Ile maandamano tunafanya hapa Kenya, katiba yetu imeturuhusu. Hiyo tunafanya. Katiba ya Tanzania hairuhusu hiyo upusi ambayo tunafanya hapa Kenya. Bunge la Mwananchi haiko Tanzania kwa sababu katiba yao haijaruhusu. Unanipata vizuri? So ukitaka kwenda Tanzania, Boniface Mwangi, ingia entertainment. Tanzania haijali entertainment. Lakini hiyo pusi yako hii, ndugu yangu, atakufira. Watakufira vizuri. Kama hiyo ndio unataka, utafirwa Tanzania. Kwa sababu unadharau serikali ya mama. Unataka kudhalilisha serikali. Wacha kutumikia mzungu. Mzungu ninafanya sisi hatuna kazi. Mzungu mmoja anatuwekea tax mingi kwa YouTube. Mzungu mmoja ndiye amekataa kumonetize Facebook zetu kwa sababu anatutumia. Wamefanya Waafrika slave. Then Boniface Mwangi mtu mmoja anatumikia wazungu, ndio mimi pia nikuje nimsupport. I will not support Boniface Mwangi na Gathe. Hao watu kama Gathe kama anataka mtoto atapewa mimba. Kama niyo ndio inakusumbua, kama kuna wanaume Kenya ambao wanakupea mimba, utapewa mimba Tanzania. Koma kabisa. Mambo yenu ya wazungu tumechunguza, tumefahamu ya kwamba Winnie Agathe, Boniface Mwangi wanatumikia nani? Nchi ya Amerika. Na kama unataka kutumikia Amerika, enda Amerika. Si hapa Kenya. Hatutakubali mambo ya kuchora rais ya Tanzania kwa sababu Boniface Mwangi amelipwa na wazungu. Hatutakubali. Beba msalaba yako mwenyewe. Ndio maana rais, hata serikali ya Kenya kama imekutupa, wamefanya vizuri. Pambana hali yako, bado hujalia. Hatunaita vyombo za habari, utamwaga machozi juu wale ati nilifirwa, nikapi. Mtu alifirwa anatembea. Mtu amefirwa. Ulifirwa wiki 2 imepita, leo unatembea. Watu wakukufira. Wanafaa kutafuta chuma ya doza wa kuingiza nyuma sehemu ya nyeti. Ndio ujue kwamba Tanzania kuna sheria. Bana, wacha kupeleka mbele mbele Tanzania. Tanzania ni nchi nyingine bana. Wao wanaishi wa ujamaa. Utaratibu, mjukuu akiingia Tanzania lazima mjukuu ajulikane, mjukuu ametoka from Kenya, anaishi hapa kwa wiki moja na ako chini ya serikali. Serikali anajua kwamba mjukuu amekanyaga Tanzania. But sasa wewe unapeleka kelele yako ati wewe ni msomi. Tanzania hakuna watetezi my friend. Tanzania ukitaka ende upige nini, ende upige bongo, watakujali. Ende ufanye mambo ya acting, wako sawa. But hizo puzi ambao unapeleka, ngoja utapata chuma ya dosi. Jambo ya mwisho. Nataka kuambia Moses Masika Wetangula na Senator wa Bungoma ya kwamba niliona juzi mkisema kwamba mtadeal na Governor Excellency George Natembeya. One thing nataka nikumbushe Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Senator wa Bungoma ya kwamba Excellency the right one Honorable George Natembeya sio mwanasiasa wa kijiji. Mheshimiwa George Natembeya ni mwanasiasa wa national. George Natembeya afanye siasa ya kijiji yenye Wetangula anafanya na Ford Kenya. George Natembeya afanye siasa ya village jinsi Wetangula ni mwanasiasa ya village kule kwao Bungoma. Mheshimiwa George Natembeya sio mwanasiasa ya village. So kama unataka village boy, tafuta village boy kule kwenu. Governor wa Trans Nzoia is a national leader. Mimi sio Bukusu, mimi sio Munyala, mimi sio Maragoli, mimi sio Muanga, mimi ni Mkenya anayepigania Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya. So kama unataka petty politics, peleka kwenu Bungoma. Na Bungoma jogoo ambaye anawika Simba ya Western ni Mheshimiwa George Natembeya. Hiyo ndio kingpin ya Western. So kama unataka kufanya siasa petty politics and mnasimama ati mtashughulikia Governor Trans Nzoia, my friend, unaota. Governor Trans Nzoia uwezi, ule ameenda, kubali ishe ndugu yangu. Unajua sometimes mtu akikushinda unainua mkono ya kwamba nimeshindwa. Natembeya sio rika yako. Pili, ligi ya Natembeya sio league ya senator wa Bungoma. Unapata Wetangula anapanga Ford Kenya kama mtu anapanga bedroom yake. Anasema hii suruali ya ndani weka pale, hii sijui. My friend David Wakoli, wewe ni mtu ambaye umesaidiwa na Wetangula.
David Wakoli.
Tunataka kuambia kwamba sisi kama vijana wanatembea, tutakushughulikia wewe kama speaker ya National Assembly vizuri kama unataka hivyo. Kenya lazima tunataka viongozi kama Natembeya, kwa sababu Natembeya anacheza ligi ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Kwa sababu wale ambao wanafuata Mheshimiwa Raila Odinga si Wajaluo peke yake. Anafuata from Pwani to kule Turkana. The same George Natembeya leo hii ukiingia online utapata kwamba watu wengi wanashabikia Mheshimiwa Governor Natembeya kwa sababu yale mambo ambayo anazungumza. Natembeya hataki umaskini. Anataka wajane wapate haki. Anataka watima wapewe scholarship ya elimu. Anataka vijana ambao baba yao wajulikani wapewe tenda. Anataka vijana wapewe kazi. Si vijana wa kurusha mawe. Wetangula lakini anafanya Bungoma ni kupea vijana rungu na kuprotect ati chama chake ya village Ford Kenya. My friend, kama Ford Kenya ilikuwa sisi ya kwetu ya sisi Wajaluo tukamwachia. So Ford Kenya ni inaenda wapi? Ford Kenya ni chama ya village. So Wetangula ni kiongozi ya village. Natembeya sio kiongozi ya village. Natembeya is a national leader. Ndio maana tuta protect His Excellency Governor Natembeya kwa sababu agenda yake ni agenda safi. Hataki njaa, hataki umaskini, hataki ujinga na anataka vijana wakuwe na pesa kwa mfuko. Yenye imeshinda Wetangula. Wetangula leo ni speaker. The third command katika kwenye taifa letu la Kenya. Ni nini amesaidia Bukusu? Tuanzie hapo. Wacha tuanze nyumbani. Ni nini amesaidia Bukusu? Ni Wabukusu wangapi Wetangula ameajiri? Sasa tumerudi kwa local politics. Wamepewa 30%, amechukua 15, Mudavadi 15. Hiyo 15 ni girlfriend na boyfriend zao ndio wanafaidika. Mluya ni kubeba simiti lori.